Bana, inakuwaje mdau wa InfoPlasi Media? Kama kawa tumekutana tena kwenye chimbo la StoryCode kupitia hapa IP Online TV. Mimi naitwa LD Icon Keneta Mike Controller. Tunaishi humu alafu nyama anakuwa ni mwingi kinoma noma bana. Hili ni chimbo pekee la stori za burudani za mastaa mbalimbali, mastaa wa Bongo Movie, mastaa pia wa mziki, mastaa wa mpira na nini. Chimbo ni pekee tu hapa InfoPlasi Media. So leo kiburudani zaidi, moja kati ya story ambayo ilichukua nafasi zaidi bana kwenye headline za mitandao ya kijamii ni ile issue yake yeye Ibraah pamoja na mwenzake ama bosi wake Harmonize Konde Boy. So ni moja kati ya story ambayo ilichukua attention kubwa sana baada ya mzee baba Ibraah kumwandikia message Harmonize kuhitaji aondoke pale Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Lakini pia mambo yalikuwa ni makubwa by the way baada tu ya Ibraah kushindwa bana kulipa hicho kiasi cha fedha ambacho Harmonize anakihitaji ili aweze kuondoka pale kwenye record label ya kwake. So mambo yalienda viral kinoma noma hivi, na of course kwamba yalishafika kwenye baadhi ya vyombo vya serikali kama vile BASATA, mahakamani na vitu vingine kama hivyo hapo. BASATA bana, hawa walitoa wito mara mbili mfululizo, lakini wito wa kwanza uliwahitaji watu wote wawili, I mean Ibraah pamoja na Harmonize. Lakini mwito wa kwanza wa BASATA kwenye hii kesi hapa aliwahi kuhudhuria Ibraah peke yake ama chinga Harmonize hakuwahi ama kupata nafasi ya kuhudhuria. Lakini wito wa pili the same pia ilikuwa ni hivyo hivyo, yani Ibraah ndiye ambaye alihudhuria mwenyewe peke yake na Harmonize kupata nafasi ya kuhudhuria. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakifikiria kwamba shida ni nini Harmonize anashindwa kuitikia wito wa BASATA. So ile weekend Harmonize alishare kupitia kwenye Insta story yake issue nzima inaendaje endaje yani, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana walitamani kukiona Harmonize atoke hadharani na azungumzie hili swala kwa mara ya kwanza na kwa jikwaji wa mchongo. By the way kwamba alizungumza kwa nini Ibraah anahitaji kuondoka pale Konde Gang, lakini ile issue ya kuonekana kama kwa nini hajapata nafasi ya kuhudhuria BASATA na ile issue nzima ambayo ilitengeneza tension kubwa ya kuonekana kama Ibraah alihitajika ama Harmonize alimuita Ibraah chumbani kwake wakafanya mazingira ya upididi. Da, noma sana. Ila hivyo vyote Harmonize alivizungumzia. Hapo chini hapo kuna video ambayo nimekuandalia ya Harmonize akizungumzia hicho kitu, unaweza kupata nafasi pia ya kucheck and then tuone inakuwaje. So leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 5 2025, moja kati ya siku ambayo imekuwa na surprise nyingi sana kwenye hii story ama kwenye mwendelezo wa hii story, na hayo yote baada ya Harmonize kuitikia wito kwa mara ya kwanza kabisa pale BASATA. Kikubwa zaidi kwenye hii story, baada ya Harmonize kuzungumza na waandishi wa habari kama sisi hapa, alitusanua michongo baadhi na mambo pia yalikuwa ni mengi sana, ikiwemo kutoa sababu kwa nini hakuwahi kuhudhuria vile vikao viwili ama ile wito mara mbili ambao BASATA waliutoa. Alipata nafasi pia ya kuelezea, lakini kinamna moja ama nyingine ametusanua mchongo ambao unaoendelea kati yake yeye pamoja na Ibraah, kitu gani ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi.
I mean, mimi nishamaliza siku nyingi, lakini kama nilivyoeleza kwamba BASATA ni baraza letu la sanaa la suluhisho la taifa, so ni wajibu kufika BASATA na kueleza kama walezi wetu, lakini msimamo wangu ni ule ule, nishachana na hivyo vitu and I wish him all the best. Unajua kuna kauli wanasemaga utavuna ulichopanda na sio utavuna ulipopanda. Kuvuna ulipopanda ni kutaka kwa kuwa umeinvest pesa kwa msanii basi upate pesa kwa msanii. Kwa ni kuvuna ulipopanda, lakini kuvuna ulichopanda Mwenyezi Mungu anaweza kubless in so many ways kupitia muziki huo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nitavuna nilichopanda na navuna nilichopanda, namshukuru Mwenyezi Mungu so far. As you see gang we shining kuomboka kama sasa ni riziki Mwenyezi Mungu atubless in so many ways. So sitaki nizungumze iwe kama malalamiko, vitu tushamaliza navyo, so kuja BASATA kwa ajili ya kuhand over vitu vingine, timu yangu ita hand over, lakini pia BASATA kama walezi wetu walikuwa na haja ya kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, na kwa kuongezea tu, unajua binadamu yeyote at the end of the day we need a peace of mind. Unaweza ukashangaa unakuta mtu leo amesimama sehemu anajenga misikiti which is very good, anajenga makanisa which is very nice, asaidia watoto mayatima, anatoa misaada, asaidia wasiokuwa nacho which is very good, lakini behind sio kila mtu anayefanya hivyo. Mwingine anafanya kwa nafsi yake, namwambia hivyo.
Kwa kutambua watu wana shida, lakini wengine wanafanya kwa guilt. Mtu anaona kama da, nishaumiza watu wengi sana huko nyuma, nishawazuia sana watu wengi huko nyuma. Kwa hiyo unajikuta baadaye unafanya vitu vingi extra ili uwe karibu na Mungu na upate hiyo peace of mind kwa sababu una feel guilt. Kwa hiyo mimi siamini kwenye kuumizana, siamini kwenye kukomoana. Just wanna do right. I'm trying my best to do right. Kusamehe hicho kiasi cha pesa ambacho kipo kwenye contract sio kwamba mimi ni tajiri sana na mabilioni ya pesa. A dream was wote tuweze ku make it kwa pamoja, lakini kama Mwenyezi Mungu hajapanga huko, mimi na mimi atani bless in so many ways. So he is my brother, na alikuja hapa ku hand over na kuwasikiliza BASATA na BASATA asikilize msimamo wangu, lakini ni ule ule, tuna vitu vingi vya kufanya. Haisingependeza kuja hapa kama kushindana. I'm so happy leo nimekuja hapa kwa ajili ya ku hand over vitu vya mdogo wangu as a CEO wa kampuni, na hamna kitu kingine cha ziada.
Of course kwamba mshikaji design kama anaotumia ustaarabu zaidi na inaonekana kabisa kama hahitaji kuwa na shida na mtu yoyote, sio kwa mashabiki wa Chinga, sio kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia sio kwa wadau wa mziki kinamna moja ama nyingine. Kusamehe bilioni 1 mzee wangu sio poa, kunahitaji moyo sana yani. Ena noma, kama bado hauja subscribe channel yetu, tumia sekunde kadhaa, bonyeza neno subscribe, kisha like, share, comment ili uwe wa kwanza kabisa kupata madini yote ya StoryCode pale ambapo tunapo update. As you know, my name inaitwa LD Icon wa InfoPlus Media. Wakati mwingine enjoy, endelea kustay tuned na sisi. Bye bye.